Agizo hilo limetolewa katika mkutano wa hadhara viwanja vya Mnadani mji mdogo wa Katoro wilaya Geita. Mheshimiwa Dr. Magufuli amesema kuwa serikali mwaka huu inatarajia kukusanya mapato zaidi ya shilingi trilioni 29.5, ambapo asilimia 40 ya fedha hizo zitatumika kuboresha huduma ya afya, huku sekta ya elimu ikitengewa kiasi cha shilingi bilioni 18.77 kila mwezi kwa lengo la kuboresha elimu hapa nchini.
Wapo baadhi ya walimu ambao wameanza kuandika wanafunzi hewa katika shule zao ili kusudi aletewe hela nyingi kuliko idadi ya wanafunzi waliopo. Napenda nitoe wito kwa walimu Tanzania nzima, mnatafuta matatizo, mnatafuta matatizo. Msijaribu kula hela ya serikali. Na nitoe wito kwa viongozi wa mikoa, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, kila mmoja akawe na idadi ya wanafunzi waliopo katika shule zao.
Awali akitoa salamu za chama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Bwana Joseph Msukuma Kasheku amewasimamisha kazi mwenyekiti na katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Katoro kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za chama, ambapo kila mwaka chama hupoteza zaidi ya shilingi milioni 700.
Kuna watu waliokuwa wamejimilikisha mali za chama, mafisadi wakubwa wa CCM, nimewasimamisha kazi. Naomba utambue hapa Katoro, chama kinakusanya milioni 700 kwa mwaka. Watu wametia mfukoni, hamna hata shilingi 100, na ofisi iko kama kibanda cha kahawa. Nilichokifanya mimi sikusubiri kikao, nimewasimamisha. Tunakaa vikao, ninawapeleka mahakamani.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Busanda Mheshimiwa Lorensia Bukwimba ameiomba serikali kutenga maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini ya dhahabu kwa lengo la kupunguza migogoro kati ya wawekezaji na wananchi wanaozunguka migodi ya madini.
Tunahitaji kupatiwa eneo la STAMICO kwa ajili ya kuchimba madini. Wote tumashahidi kwamba tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu. Miaka 5 iliyopita tumefuatilia eneo la STAMICO. Kwa hiyo tunaamini kwamba baba yetu uko hapa, utasema neno siku ya leo.
Akijibu maombi hayo, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake imejipanga kukamilisha ahadi alizozitoa katika kipindi cha awamu ya kwanza ya utawala wake miaka 4 ijayo.
Ndugu zangu wananchi wa Katoro na Buseresere, ahadi tulizoziahidi, na kwa sababu ahadi hizi tuliziahidi kuzitekeleza katika kipindi cha miaka 5, zote tutazitekeleza, hakuna kitakachobaki.
Asanteni kwa mapokezi makubwa, tunasema asante sana. Tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tuiendeleze Katoro yetu. Asanteni.
Nikiripoti kutoka katika mji mdogo wa Katoro, wilaya ya Geita, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.